Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Shika sana baba ulicho nacho, shika sana mama ulicho nacho, asije muovu akakunyang'anya, asije muovu akakunyang'anya. Shika sana baba ulicho nacho, shika sana mama ulicho nacho.
Fredrick Maziku, mzaliwa wa Kakora mkoa wa Shinyanga, alizaliwa na kukulia huko. Alisoma shule ya msingi na sekondari mkoa wa Simiyu. Akiwa na umri wa miaka 12, kwa masimulizi yake anasema alianza kupoteza uwezo wake wa kuona na ndipo ikawa mwanzo wake wa kutoiona tena nuru hadi hivi sasa.
Familia yetu ina watoto 12. Baba alishatangulia mbele za haki, mama bado yupo. Kuzaliwa nilizaliwa nikiwa mzima, baadaye nikapata changamoto ya kuumwa. Nilipoumwa macho nikatembea hospitali, macho hayakufanikiwa kupona.
Katika hali ya binadamu, kuipokea hali hiyo ilikuwa ngumu, maana yalikuwa ni maisha mapya yaliyohitaji uvumilivu na maarifa mapya. Fredrick Maziku kwa msaada wa wazazi, wanafunzi na walimu ambao hawakumtazama kama mzigo, walikubaliana na hali hiyo, ndipo safari yenye tabu, shida, dhiki ilianza.
Nilipofikisha miaka 15 nikaenda shule pale Buhangija, nikasoma nikamaliza. Nilipomaliza nikakaa kidogo, nikaenda Tabora. Nilipoenda Tabora nikaendelea na chuo cha ujasiriamali. Nilipomaliza hapo, baadaye nikarudi nyumbani nikampata huyu mama.
Fredrick Maziku licha ya elimu aliyoipata pamoja na changamoto, lakini anajivunia elimu ya chuo cha ujasiriamali Tabora aliyoipata mkoani Tabora kuwa imemsaidia yeye pamoja na mke wake.
Wanafunzi na walimu walikuwa wananisaidia tu kama kunisomea, wanafunzi walikuwa wananisomea, kwa maana sisi tunatumia kwa kusomewa. Mwalimu akiandika, wanafunzi wanachaguliwa wa kufanyaje, wa kumsomea. Kwa maana mimi nilikuwa wananichukulia vizuri tu, walikuwa wananisomea wanafunzi, walikuwa wananinyanyapaa. Kwa ujumla ninamshukuru Mungu kwa kunipa elimu, kwa maana amenipa elimu mpaka sasa hivi najivunia sana kuwa na elimu, kwa maana watu wengi sana hawana elimu lakini wanahangaika.
Fredrick Maziku alimuoa Renata Leonard ambaye naye ni mlemavu wa macho. Kwa pamoja katika hali hiyo wakaungana kuianza safari yao ya maisha.
Baadaye baada ya kumaliza shule nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani ikatokea chuo kimoja cha ujasiriamali nikaweza kujiunga mkoani Tabora. Nikaendelea kusoma pale miaka miwili. Wakati ninasoma pia
Wakati unasoma shule ilikuwa shule ya mama ni chuo, ilikuwa ni chuo sasa Tabora.
Ilikuwa ni chuoni mkoani Tabora hapo.
Nikaendelea
Nikawa nasoma mambo ya ujasiriamali, kazi za mikono. Nikasoma lakini sikubahatika kuchukua cheti. Wakati huo huo nasoma, akaja mwenzangu hapa, tukaendelea kusoma pamoja.
Tabora sasa.
Tukaendelea kusoma pamoja. Ikatokea hivyo tukajiunga katika mahusiano kama haya. Wakati
Endelea. Wakati
Wakati tunaendelea na
uhusiano.
mahusiano, mimi nikabahatika kumaliza sasa, nikamwacha mwenzangu pale, nikaelekea Bukoba, nikamwacha, tukaendelea kuwa tunawasiliana. Baadaye akaja na yeye alipomaliza akanifuata huko Bukoba. Alipokuja Bukoba ndio nikampeleka kumtambulisha kwa wazazi, na wazazi wa kweli wakalizia, wakaweza kuniruhusu nikaja huku Shinyanga. Kabahatika kufunga ndoa katika kanisa la EAGT Kakola kwa mchungaji Moses Chimile.
Timile. Sasa baada ya hapo kufunga ndoa sasa maisha yakawaje?
Baada ya kufunga ndoa maisha yakaendelea, tukakaa huko Salawe. Baada ya miezi miwili tukahamia huko Shinyanga mjini, tukaendelea kuishi.
Baada ya kumaliza elimu ya sekondari nikampata huyu mama, tukaelewana naye, tukafunga naye ndoa. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, asante Baba kwa neema yako, asante Baba kwa neema yako. Neema yako imenitosha, neema yako imenitosha. Umetenda mengi maishani mwangu, umetenda mengi maishani mwangu. Wewe ni mwema, hakika Bwana, wewe ni mwema. Hakika Bwana, wewe ni mwema. Unitetee Bwana Mungu Baba, na kukimbilia wewe, hakuna mwingine, kwani bila wewe Mungu Baba mimi siwezi kitu. Bwana wangu unitetee Bwana Mungu Baba, na kukimbilia wewe, hakuna mwingine, kwani
Kutoka ndani ya mioyo yenu, ni waimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye kutoka kwao mnajifunza, lakini mnabarikiwa na huduma zao, na siku moja mngependa kufanya vyema kama wao ama yeye?
yani kwa uhitaji wangu natamani kabisa kukutana na Christopher Mwahangila.
Christopher Mwahangila. Ukikutana naye una yapi ya kuzungumza naye?
Yani ya kuzungumza naye kwa, yani ya kunishika mkono kwa ajili ya kufanya naye huduma.
Christopher Mwahangila anakuvutia kipi ama kipi ambacho unaona anakuzidi kipi?
Nyimbo zake ni nzuri. Nyimbo zake ni nzuri, upo wimbo naupenda, nalindwa na Mungu.
Hebu twende wimbo. Hebu wimbo na kidogo.
Nasema hivi, ninalindwa na Mungu. Sana sana si hujui, nilikuwa naujua tu chorus.
Twende chorus.
Ninalindwa na Mungu. Sema tu baba, nimeusahau.
Sasa Christopher
Mwahangila.
Mwahangila anakwenda kukutazama kupitia Star TV.
Ndio. Ndio.
Una ujumbe upi unakwenda kumueleza kwa siku ya leo?
Yani ujumbe wangu na yani kwa kusikiliza ujumbe wangu natamani sana nionane ana kwa ana.
Na Christopher.
Christopher Mwahangila.
Nje ya Fredrick Maziku na mke wake Lenatha, wana ndoto ya kuwa wafanyabiashara, ndoto ambayo inawatesa hadi hivi sasa.
Kwa mtu anayonisikiliza sasa hivi kwenye Star TV, mfadhili yoyote ninamuomba anisaidie kwa chochote Mungu atakachomgusa.
Ajili ya kushuti video. Natamani sana kushuti video. Na kazi na mtu yoyote atakayenisaidia katika, natamani sana niwe mfanya biashara, niwe nafanya biashara.
Unatamani biashara gani?
Biashara ya duka. Ndiyo.
Gani?
Na kwa sasa sisi hatujapata kazi ya kufanya, hatujapata kazi yoyote ya kujishughulisha.
Lakini unaweza kulima, unaweza kuosha vyombo, unaweza kufua.
Kazi zote naweza isipokuwa naweza.
Kazi unaweza. Kazi gani ambayo inakusumbua?
Kazi ambayo inasumbua.
Kwa sasa Fredrick pamoja na mke wake Lenata ni watunzi wa nyimbo za Injili na wahubiri wenye bidii, na sasa wanajiandaa kuachia albamu yao ya kwanza ya video inayoandaliwa kwa jina la Unitetee.
Haya, ikitokea leo sasa
Huduma hiyo nilianza mwaka 2010, nilikuwa hapo kanisani. Basi nikaendelea na uimbaji huo, nikaendelea na uimbaji. Baadaye sasa nilipoendelea na uimbaji nika mwalimu ni mimi mwenyewe katika huduma ya uimbaji. Mwalimu ni mimi mwenyewe, ninatunga mimi mwenyewe hizi nyimbo.
na unapotunga hizo nyimbo sasa unatunga katika hali gani? Unatunga kwa yaani hayo maneno unayapata wapi? Vifungu vya Biblia ama unavipata wapi?
Hapana, kichwani tu.
Kichwani.
Ndiyo.
Unapata ugumu gani katika kutunga nyimbo sasa? Na ukizingatia hauwezi ukaandika. Ama wako unaandika?
Hapana, siandika. Yaani ugumu wake, yani unapotunga wimbo wakati mwingine unasahau ubeti, wakati mwingine unasahau chorus. Ndio ugumu ninaoupata.
Kwa hiyo unafanyaje sasa hiyo changamoto unakabiliana vipi na changamoto sasa? Na wewe ndio umechagua huduma ya kuimba na unasahau.
Yaani namshukuru Mungu ananikumbusha. Nipo sawa, namuomba Mungu ananikumbusha.
Na mpaka sasa hivi sasa una album ngapi? Labda una nyimbo ngapi? Umefanikiwa kutoa album? Kama hujafanikiwa ni changamoto, nini shida?
Nina album ya nyimbo 6.
Hiyo
Audio.
audio ina album ya jina inaitwaje hiyo album?
Unitetee.
Mtetee.
Ndio.
Kwa mfano hizo nyimbo sasa una mpango wa kushuti video?
Na mpango.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi wafadhili sina, ndio maana nimefurahi sana kukutana nyie wa Star TV kusudi mniunganishe kwa wadau mbalimbali yani waimbaji wakubwa wakubwa.
Kwa sasa Fredrick Maziku pamoja na mke wake Lenata wanaishi Shinyanga mjini. Katika The Profile hii, Fredrick Maziku pamoja na mke wake Lenata Leonard wanatufundisha kuwa wepesi wa kuzipokea changamoto na kuzigeuza kuwa kama mbadala wa kusonga mbele, kwa sababu Mungu huwa ni wa haki na hakuna kukata tamaa.
Ninawaomba wasiogope na changamoto yoyote, Mungu yupo atawatetea. Fuatana na wimbo ule ninaoimba unitetee, yani Mungu atawatetea. Sisi tulisimama imara, Mungu akatutetea, tukawa mpaka sasa hivi Mungu anatusaidia. Shika sana baba ulicho nacho, shika sana mama ulicho nacho, asije muovu akakunyang'anya, asije muovu akakunyang'anya. Shika sana baba ulicho nacho, shika sana mama ulicho nacho, asije muovu akakunyang'anya, asije muovu akakunyang'anya. Mungu wetu ni wa upendo, ni wa upendo, ametupenda watu wote, watoto wake. Mungu wetu ni wa upendo, ni wa upendo, ametupenda watu wote, watoto wake. Mungu wetu ni wa upendo, ni wa upendo, ametupenda watu wote, watoto wake.
Fredrick Maziku na mke wake Lenata Leonard Ingawa kwa pamoja walioana na kuanza kuishi wakiwa ni vipofu, hali hiyo haikuwaruhusu ulemavu wao wa kuoana uwadhalilishe. Wamejaribu mambo mengi maishani ikiwa ni pamoja na kupika, kulima na hata kufanya biashara, na baadaye waliamua kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili, huduma ambayo hadi sasa wanaifanya, na ombi lao kwa jamii ni kuwashika mkono ili waweze kutimiza malengo yao ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ninawaomba wasikilizaji, watazamaji wanaonitazama kwenye Star TV, nahitaji msaada wao wanisaidie kusudi nikamilishe kusudi langu linalotajiwa na Mungu. Yaani watumishi wa Mungu mbalimbali, nahitaji support yenu. Hata kwenye huduma ya mikutano ninawakaribisha sana sehemu mbalimbali, yaani mkipenda nyimbo zangu, natamani sana mialiko, mnialike. Natamani sana mialiko. Ukitaka kunipata kwenye mawasiliano yangu, namba za simu nitazitaja ni 07 67 07 79 05. Nitarudia tena 07 67 07 79 05.
Fimbo naitumiaje mama hii? Hebu nionyeshe unavyoitumia.
Nachomekea humu hivi nakaa sawa.
Umechomekea hivyo. Alafu
Sasa
hapo ndio umeweka iko tayari sasa. Kwa hiyo ukitembea sasa, tutemke hapa chini wakati shemasi anakuja kuwasindikiza. Wewe ndio unamshikilia mwenye fimbo, ndio unamshikilia au na yeye anatembea mwenyewe?
David Mabushi, askofu mkuu wa kanisa la International Evangelist Assemblies of God IEAGT Shinyanga, amekuwa mlezi wa Fredrick Maziku pamoja na mke wake Lenata. Anaiasa jamii kuacha tabia za kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu kama wao.
Mimi ni Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God lililoko Shinyanga mjini, maeneo ya Majengo mkabala na shule ya msingi Jomu. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya ndugu hawa tunawaona hapa. Hawa ndugu ni mume na mke na wana matatizo ya kuona, kwa hiyo ni wasioona, wana ulemavu wa kutokuona, lakini ni mume na mke, na Mungu amewajalia kwamba katika hali hiyo bado wanampenda Mungu na wanamfurahia Mungu. Ombi langu kwa jamii ni watu kama hawa kuwasaidia, kwa sababu sisi tulio na macho tunapaswa ndio tuwe macho yao, sisi ndio tunapaswa kuwa msaada wao. Kwa hiyo katika neema ambayo Mungu anaweza akawa amekujalia yoyote kuwasaidia watu hawa, utakuwa umemgusa Mungu, kwa sababu wakati mwingine Mungu anatutarajia tuwasaidie watu hawa kwa ile neema, nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo napenda kuomba msaada kwa watu mbalimbali, jamii, taasisi mbalimbali, hata serikali, pale wanapoweza kuwasaidia watu hawa tuwasaidie. Nashukuru sana kwa kuwa mmewasikiliza wenyewe wakiwa wanajieleza. Asante. Jamani, tuombe Mungu awasaidie. Tukipata watu, namba za simu ni zenu, wataweka zenu.
Kwa kweli babangu, Mungu Baba akubariki sana babangu.
Hiyo misaada itakuwa yenu, sio kwetu. Haya, asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza nimesema kumtambulisha mke wangu anaitwa Mama Fredrick. Hatujapata watoto, mnaona matunda yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sasa la pili, naomba mshike mkono kwa chochote mlicho nacho na Mungu atawabariki. Aya, 07 67 07 79 05. Nitarudia tena 07 67 07 79 05. Jina litakuja Fredrick Maziku wa Ndasa. Amen.
Sisi kama timu nzima ya Amka Tumsifu Mungu tunawaombea Fredrick Maziku Pamoja na mke wake Lenata Leonard na kuwaunga mkono katika huduma yao, tukiwa na imani kuwa Mungu atawafikisha katika malengo yao wakiwa salama.
Wa mbinguni.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa The Profile kwa siku ya leo. Usikose tena kuungana nasi Jumapili ijayo wakati kama huu na muda kama huu. Kwa niaba ya waandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, nikikuaga simulizi wako Jacqueline Venanti. Usikose kufuatilia vipindi hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Tumsifu Mungu, Instagram Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter Tumsifu Mungu. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Kwa heri kwa sasa, ninakupenda na ninakuthamini.
Umetenda mengi maishani mwangu, umetenda mengi maishani mwangu, wewe ni mwema, hakika Bwana, wewe ni mwema, hakika Bwana, wewe ni mwema.
Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia